Hello.
Habari ndugu mtazamaji, karibu sana katika peji yetu hii. Kwa jina naitwa Fedrick Makayula. Basi mbali ya yote usisahau kusubscribe hapo tone jekundu na kubonyeza kwa kikengele ili uweze kupata taarifa mbalimbali na masomo mbalimbali. Leo nataka nikupe taarifa moja au somo moja. Kuna kutamani na kupenda. Lazima ujue tofauti ya kutamani na kupenda ni kupoje. Haya ni mambo mawili tofauti hasa linapokuja swala la mahusiano. Kupenda ni process, ni jambo ambalo halitokei dakika moja kama wengi wanavyodhani. Ni hatua kwa hatua, ni jambo ambalo hukua ndani yako kadri unavyoendelea kumjua mtu. Kutamani ni tendo la ghafla, hutokea hapo hapo. Unaweza kumwona msichana au unaweza kumwona mwanaume ghafla ukatamani kwa namna muonekano wake ulivyo. Wengi hutamani na kisha hufikiria kuwapenda, na ndiyo maana ni rahisi kumwacha mtu bila hata kufanyiwa kosa lolote, au umefanya kosa la nyinyi kuweza kusuluhishana, lakini akili inayokusumbua kichwani kwake ni kukuacha. Hii ni moja ya sababu inayoonyesha mwanzoni alifikiri amekupenda, kumbe alikutamani namna alivyokuona. Ni vizuri zaidi ukajipa nafasi ya kumchunguza wewe mwenyewe kama unampenda mtu huyo ama la. Kumbuka kuwa watu waliopendana kweli kweli tokea mwanzoni, vikwazo vidogo vidogo haviwezi kuwafanya wao kuvunja mahusiano yao. Mtu akikutamkia na kupenda, usikurupuke kumwambia na kupenda pia. Mchunguze vizuri na kwamba mpe muda mrefu, asije akawa ni bomu la machozi. Kazi yake ni kukutoa machozi tu na utauzima moyo wako. Embu jiulize, mzazi wako mwenyewe aliyekuzaa hata akusemeje ama akufanyie nini, huwezi toa machozi. Leo hii mtu mliyekutana ukubwani ndiyo aje kukutoa machozi. Ni wapi na wapi? Chukua hatua. Machozi yako yana gharama kubwa sana, hivyo pata muda wa kumchunguza mwenzio yupo kwako kwa malengo gani, na ukiamua kumchunguza utamjua tu mapema, kwani njia ya muongo mara nyingi huwa ni fupi sana. Japo wengi waliokuwepo, wanawake wengi huwa na tabia ya kuficha tabia zao, hasa pale wanapokutana na mtu anayemwambia anampenda, alihali yeye moyoni mwake hajampenda. Kwa hiyo ndugu yangu, naomba somo hilo fupi ulifuatilie kwa makini, ujue tofauti mbili kati ya kupenda na kutamani. Kwa leo naomba niishie hapa. Usisahau kusubscribe hapo kwenye alama nyekundu, ukabonyeza na iko kikengele ili uendelee kupata darasa letu kila siku tunapokuwa hewani na kutoa somo jipya. Hii ni kwa ajili ya kujifunza na kuelewa na jinsi ya kuweza kuishi katika maisha yako. Asante na karibuni tena katika kipindi hiki na masomo haya ambayo hayana mwisho katika kujifunza kwetu. Asante.
Thank you. Thank you.